Tuangalie utamaduni. Utamaduni ni imani za jamii. Kwanza, utamaduni haumruhusu Mangwasha kuhutubia nini? Kuhutubia umati, kwa sababu yeye ni mwanamke. Na ndio maana yale mambo anataka kusema anamwambia nani? Inambidi amwambie Lonare, ndio Lonare aweze kuyasema kwa Waketwa kupitia kwake. Pia Mbughulu anamwambia Mangwasha kuwa mila haimruhusu mke kufuata mumewe kwenye starehe zake, si ndio? Wakati Mangwasha alimwambia waandamane waende wakamtafute nani? Mrima. Mbughulu alimwambia mwanamke katika mila hairuhusu yeye kufanya mke kumfuata mume. Ukurasa 11, Mangwasha anasema yeye alifahamu kuwa mwanamke anapaswa wakati wote, wanawake walipaswa kusikiliza na kutenda, mbali si kusikilizwa na kutenda. Kwa hivyo wanapaswa kusikiliza kile wanaambiwa na wanatenda. Hawapaswi wao kuzungumza ati wasikilizwe na watende. Hapana. Wanapaswa tu kusikia kile wanaambiwa na watende. Hawapaswi kusema chochote kisikilizwe na kitendwe. Hapana. Kwa hivyo tusome hapo ukurasa 11.
Mangwasha alijua kwamba kupitia kwa Lonare angekuwa na nafasi ya kuwajulisha Waketwa yale yaliyokuwa yakiendelea afisini mwa chifu. Aidha, alifahamu kwamba daima wanawake walipaswa kusikiliza na kutenda bali si kusikilizwa na kutenda. Lakini lisilo budi hutendwa. Alikataa kabisa kufikiria juu ya hatima yake kwa sasa. Hakujali kujua kule atakakoanzia maisha yake mapya baada ya kutimuliwa Taria. Alielewa Lonare ni kiongozi wao, hivyo alipaswa kujulishwa mapema kabla ya maji kuzidi unga. Hapo alisita na kufikiria, je, akipuuza nitakalomwambia, ataniona mie ni mwongo tu? Potelea mbali, atamwambia liwe liwalo.
Mrima anamwambia Mangwasha kuwa ana uhuru wa kuoa mwanamke mwingine bila kuzuiwa. Kwa hivyo anamwambia yeye ana uhuru wa kumoa mke mwingine. Pia katika ukurasa huo huo 41, Mrima anamwambia Mangwasha kazi ya wanawake ni kuzaa na kuitumikia jamii, si kuuliza maswali. Kwa hivyo tusome pamoja kwa pamoja ukurasa wa 41.
Mangwasha alitabasamu kisha akatamka, acha hasira mpenzi, mimi ni mkeo, usinifiche lolote. Nilikuwa afisini mwako nikakuona ukipewa. Mrima sasa alinywea. Alimtazama tena mkewe, lakini kwa taharuki. Akauficha uso wake kwa viganja vya mikono, utadhani ni mtoto aliyeshikwa akiiba sukari. Hizo pesa ambazo unapewa na mahasidi wetu mbona unazikubali? Hata kama unazikubali, mbona uzileti nyumbani tukazitumia sote? Kumbuka tuna watoto wanaotutegemea Mrima. Maneno ya mkewe yalimpekecha maini. Alianza kujikuna kichwa kisichokuwa kikiwasha. Mrima alinyamaza ji bila kutamka neno. Mangwasha naye akaendelea kukaza kamba. Leo alitaka kujua mbivu na mbichi, hivyo akaendelea kumsaili kwa maneno aliyodhani yangemtoa nyoka pangoni. My love, una uhusiano gani na Sagilu? Jana nilishuhudia akikupa pesa nyingi sana. Kumbuka vile alivyokutusi alipoona usuhuba wetu hawezi kuuvunja. Kumbuka kile kipangaito siku ya harusi yetu. Vuta fikira mume wangu, jihadhari usimkumbatie simba ukidhani amelala au anatafutia mke mwingine.
Mke mwingine, lakini hunizuii kuoa mwingine. Mimi ni mwanaume, ninaweza kuoa wakati wowote na idadi yoyote ya wanawake. Shida iko wapi? Mwanamke akishaolewa basi yake yamekwisha hapo. Azae na kuitumikia jamii yake bila kuulizwa maswali. Mrima alimwambia bila kujali. Lililomshangaza Mangwasha ni kwamba mumewe hakutaka kumtazama usoni. Soni haingemruhusu kufanya hivyo. Alijua mkewe alijua yote aliyokuwa akifanya siku hii aliyonena afisini.
Vizuri. Pia Mbugulu anasema hawezi akaishi peke yake kama mwanamke, lazima ajiegemeze kwa mwanamume ili aweze kuheshimiwa. Pale pale ndipo tunapata Mrima anatayari kurudi nyumbani wakati ambapo alikuwa ametolewa kule kwenye majalaa, si ndio? Hataki kurudi nyumbani kwa sababu anasema mila iruhusu mume kutunzwa na nani? Na mwanamke. Na ukurasa 153 tunaelezwa kuwa Sagilu anaenda Munyuni kufanyiwa tambiko na wazee baada ya kuzini na Cheia. Anaenda pale ili kutolewa laana baada ya kuzini na Cheia. Kwa hivyo tusome ukurasa huo 153.
Wakati huo wote, Mashauri hakutamka neno. Alitulia tuli kumsikiliza Mwasi akiungama makosa yake. Alikuwa amemchukia babake kiasi cha kutojali hata hali yake. Sagilu alipanguza kamasi ambalo lilikuwa likimtiririka na kuendelea. Mwanangu, niliamua kwenda kwetu Munyuni, nyumbani kwa Wakule wenyewe, katika kitovu cha jamii yangu. Nilitaka utakaso kulingana na jadi yetu kwa mwiko huo niliouvunja na makuruhu niliyofanya. Sikumwambia mtu yeyote na hadi leo hakuna ajuaye. Wajua, mwanangu, kila jamii ina vituko vyake vya maasi ambavyo huvunjwa kupitia kwa mila na matambiko. Nadhani nilikuambia mambo haya zamani. Hapa alimtazama Mashauri ambaye alitikisa kichwa kukubaliana na hilo. Tabasamu ya ghafla ilichanua usoni mwa Sagilu, tabasamu iliyodhihirisha wazi makunyanzi usoni mwake, makunyanzi yaliyotokana na madhila ambayo alipitia. Tabasamu hii ilimfanya Mashauri kunyemelewa na hisia za huruma. Alishangaa kwa nini mzee kama yule aliyesifika Matuo kufanya mambo ya aibu kama yale. Haidhuru, haikuwa sifa nzuri, lakini alipofanya ilipigilia msumari wa mwisho katika kasha la majeraha ya wale waliowaudhi, kasha la waliowatesa kwa njia nyingi. Nilipotoka Munyuni baada ya tambiko kufanywa na wazee wa mbari yetu, nilijihisi salama. Wavyele wetu walinitoa ukumba, nikahisi kama mzigo mzito niliobeba ukiinuliwa kutoka mabegani. Nikarudi taria, lakini nilipoona jinsi mali yangu ilivyokuwa ikitawaliwa na kumilikiwa na serikali, hapa alisita na kupiga kidogo.
Vizuri. Kwa hivyo ni hayo tu.